Na mtazamaji, ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze na habari za michezo kitaifa. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Suleiman amesema amekiandaa vyema kikosi chake kuelekea mchezo wa mwisho wa kukamilisha hatua ya makundi ya michuano ya CHAN dhidi ya timu ya Afrika ya Kati, mchezo utakaofanyika kesho majira ya saa 2 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, kocha Morocco amesema wanatambua ugumu wa mchezo huo, hivyo wamejiandaa vyema, huku kwa upande wa kocha wa Afrika ya Kati Sebastian Ngato akisema wamejipanga kupata matokeo.
Kama ambavyo mmesema mwanzo, bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunacheza mechi ngumu na Central Africa. Ni timu ambayo haijapata matokeo, wanataka kuhakikisha kwamba wanaondoka na matokeo hapa. Kwa hivyo of course, baada ya kila mechi tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunajaribu kusort out zile problem ambazo zimeonekana na kama unaamini kulikuwa kuna tatizo katika safu ya kiungo, basi tumerudi katika uwanja wa mazoezi, tumejaribu kufanyia kazi. So, but for me naangalia in general kama kulikuwa kuna matatizo kwenye defensive zone, kwenye offensive ambapo labda tulikuwa tuna create nafasi hatukuweza kuzitumia vizuri. Tumepata muda wa kurudi kwenye mazoezi siku 4-5 kabla ya mechi ya leo, na tujaribu kurekebisha mambo mengi ambayo yalijitokeza katika mchezo uliopita.
Tunaichukulia kwamba ni mechi ambayo tunaenda kuweka historia kubwa kwenye maisha yetu kama wachezaji, lakini pia kama nchi, kulingana na safari ambayo tulianza nayo mpaka hapa tulikofika. Lakini nikija kwangu kama senior player kwenye timu ni kwamba tumekuwa na session nzuri ya mazungumzo na discussion kama wachezaji kuona namna gani bora ambapo tumeanza na tuna malengo yetu ambako tunakuelekea.
Chaque technicien a sa vision de voir les choses. Si jamais que sur les deux buts que nous avons concédés, mais par rapport au nombre des occasions que nous avons eues devant avec nos attaquants, si ils marquaient toutes les occasions qui...
En fait, moi, personnellement, j'ai retenu beaucoup de choses. Il est vrai, notre équipe manque d'expérience. On a joué contre les équipes qui sont habituées à la compétition. Et on s'est fait avoir. Mais moi,
Imeelezwa kuwa uwepo wa kozi mbalimbali zinazoratibiwa na vyama vya soka ngazi ya mikoa na wilaya kwa kiasi kikubwa kunarahisisha utendaji wa kazi wa kamati za ufundi za shirikisho la soka nchini TFF na kuchochea maendeleo ya michezo husika. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na mkufunzi wa makocha wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Raymond Gweba wakati wa mahojiano maalum na Channel 10 Michezo kando na zoezi la kuhitimisha kozi ya makocha ngazi ya awali ambayo imeratibiwa na chama cha soka wilaya ya Ilala IDFA.
Na imekuwa ni desturi ya chama cha mpira wa miguu Ilala kufanya, lakini niseme tu kwamba kupitia Ilala basi vyama vingine vyote vilivyopo pembezoni mwa nchi yetu vichukue hiyo nafasi, wajifunze kupitia IDFA kuweza kuratibu hizi kozi, ambapo sasa kwa upande wa shirikisho sisi tunapata nafuu kwa sababu anayezungumza mpira anakuwa na ABC kuhusu mpira kupitia hizi kozi ambazo anazipata.
Katika hatua nyingine, Gweba ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wadau ikiwemo wachambuzi wa soka kujitokeza kwenye mafunzo kuanzia ngazi ya chini, huku baadhi ya washiriki wa kozi hiyo wakizungumzia matarajio yao.
Walio wengi hawana elimu hata hii ya grassroots, ngazi ya awali kabisa ya ukocha. Ni washauri tu kwamba madarasa haya yapo, wajitafutie muda wao waje wasome. Kuzungumza mpira kunaanzia kwenye msingi wa mpira, na msingi wa mpira unaanzia kwenye kozi ya awali. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu mpira wa miguu, hata ABC kuhusu mpira huna, unakuwa huitendei haki tasnia ya mpira wa miguu.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kwa watoto na kwa watu wazima ambavyo sio sahihi. Tumekaa darasani, tujifunza, tumejua Ni wakati gani kwenye mazoezi mnatakiwa mcool, wakati gani mnatakiwa break, kwenye water break, mazoezi gani watu wa umri gani wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye hizi course, na ndio maana tunahamasishwa na mara zote tumekuwa tukipewa nafasi ya kuja kusoma ili kuto kuendelea kuyafanya yale makosa mara kwa mara.
Kikubwa kwamba naona katika Tanzania idadi ya makocha kidogo imekuwa hafifu, na ndio maana sisi ambao tuliocheza sasa hivi kidogo tumewachia wengine wacheze, sisi tunaingia katika pati ya makocha kidogo tuwatoe, yani tuongeze idadi ya makocha, kwa sababu sasa hivi timu nyingi na makocha wengi wanahitajika kuendeleza ukocha, kwa sababu tunaona tuna upungufu wa makocha.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Timu ya taifa ya vijana ya mchezo wa kuogelea inatarajiwa kushiriki mashindano ya kuogelea dunia kwa vijana wenye umri chini ya miaka 14 na 18 nchini Romania wakianzia Agosti 18 hadi Agosti 25 mwaka huu. Akizungumza wakati wa kukabidhi bendera kwa timu hiyo ambayo inasafiri usiku wa kuamkia leo, afisa michezo wa Baraza la Michezo la Taifa Charles Maguzu amewataka vijana hao kwenda kujituma kuwakilisha vyema taifa sambamba na kutanguliza uzalendo mbele.
Naamini wachezaji hao kwa umoja wao wataitikisa dunia na Tanzania kuendelea kung'ara katika medani za kimataifa. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza wachezaji wetu, bado vijana kabisa na mna ari ya ushindi. Nendeni mkashirikiane, kapambaneni, mhakikishe kwamba mnashinda katika kila eventi mtakayopangiwa na kutuletea medali za kutosha na heshima kwenye taifa letu.
Ni vijana wetu bora kabisa ambao tunaamini kabisa wataweza kwenda kuimprove time zao, lakini pia ni moja ya vijana ambao ni tegemeo kwa taifa kutokana na umri wao, bado wana future kubwa. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa commitment walioiweka, kazi kubwa wamefanya kwenye maji, na sasa ni muda wa kwenda kujilinganisha na wenzao wa dunia.
Mashindano ya dunia ya vijana ambayo yataanza kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 25, lakini vile vile wana training ambayo inaanza tarehe 16. Wachezaji wetu wamekuwa wana train na wako vizuri, na naamini kwamba matokeo yake yatakuwa mazuri huko tunapoenda.
Tumejiandaa vya kutosha, tunawaahidi ushindi.
Serikali imesema itaendelea kushirikiana na wadau wa sekta za michezo ili kuibua na kukuza vipaji, huku pia ikisema kuwa itaendelea kutumia sekta ya michezo kukuza na kuongeza hamasa kwenye sekta nyingine. Elia Kimani anaripoti kutoka Hanang' mkoani Manyara.
Kauli hiyo ameitoa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang' Teresia Irafai wakati akihitimisha mashindano ya mpira wa miguu ligi daraja la 4 kwa wilaya Hanang', ambapo timu ya Stand United ya Katish imeibuka bingwa na kukabidhiwa zawadi mbalimbali ikiwemo kikombe na ng'ombe.
Tukiwa na mazingira mazuri na mazingira wezeshi, tutakuza Hanang' yetu kwenye michezo na kwenye sekta zote. Na mimi ni kuahidi tutatumia michezo ili kufanikisha sekta nyingine zote kufanya kazi zake na wananchi kupata taarifa sahihi ya fursa mbalimbali.
Shukrani zangu za dhati Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kwa ajili ya kuhitimisha mashindano yetu ya siku ya leo. Sisi kama chama cha mpira tutaendelea kushirikiana na serikali kwa namna yote ili tuweze kufikisha Hanang' pale ambapo tunatarajia tuweze kufika.
Hata hivyo, chama cha mpira wa miguu la Hanang' ambacho ndicho kilichoendesha mashindano haya ikishirikisha timu 21 imeeleza kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika chama hicho, hivyo kuomba wadau pamoja na TFF kuziwezesha vyama vya mpira wa miguu ngazi ya wilaya.
Ukosefu wa fungu la kuendeshea mashindano ndani ya wilaya yetu. Pili, ukosefu wa viwanja vya michezo kwa vichache vilivyopo havikidhi vigezo. Tatu, uhaba wa makocha wenye taaluma kwa timu shiriki katika mashindano yetu.
Kutoka wilayani Hanang' mkoani Manyara, mimi ni mwanamichezo wako Elia Kimani.
Naam, taarifa hiyo kutoka Manyara inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Karibu katika habari za michezo kimataifa, na takwenda kuangazia kufunguliwa kwa ligi kuu ya Uingereza. Msimu mpya wa ligi kuu ya Uingereza maarufu kama EPL unatarajiwa kuanza rasmi leo, na mashabiki wa soka duniani kote wanajiandaa kushuhudia mchuano mkali wa kandanda utakaodumu hadi Mei mwaka ujao. Mabingwa watetezi Liverpool watafungua msimu wao kwa kukutana na FC Bournemouth katika mchezo utakaochezwa majira ya saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Anfield. Liverpool wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya baada ya kupoteza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Crystal Palace wiki iliyopita. Ryan Gravenberch, kiungo wa Liverpool, atakosa mchezo huu kutokana na kutumikia adhabu ya kadi nyekundu aliyoipata kwenye mchezo wa mwisho wa msimu uliopita dhidi ya Crystal Palace. Vile vile, Joe Gomez atakuwa nje ya uwanja kutokana na majeraha. Hata hivyo, Liverpool wanatarajiwa kuendeleza ubabe wao wa kushinda mechi ya ufunguzi huku wakicheza mbele ya mashabiki wao. Kwa upande wa Bournemouth, wataingia kwenye mchezo huu bila kiungo wao Justin Kluivert ambaye atakosa mchezo huu kwa sababu ya majeraha, jambo litakalowaweka kwenye changamoto kubwa dhidi ya timu ya Arne Slot. Ligi kuu ya Uingereza itaendelea kesho kwa michezo mitano ya kuvutia ambapo Aston Villa wataikaribisha Newcastle, Brighton watamenyana na Fulham, Sunderland dhidi ya West Ham, Tottenham Hotspur wataivaa Burnley na Wolves wataikaribisha Manchester City. Mashabiki wa soka duniani kote wanasherehekea kurejea kwa ligi bora zaidi duniani huku ukiwa na mitazamo tofauti kuhusu nani atachukua taji la ubingwa mwishoni mwa msimu huu. Hata hivyo, Liverpool, Manchester City, Chelsea na Arsenal wanatajwa kama vigogo watakaoshindana kwa ubingwa wa msimu huu wa 25-26. Ni hayo tu katika michezo ya kimataifa. Mimi ni Salum Pelembo na hii ni Channel 10.
Naam, ni hayo tu kwenye dawati la michezo kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, ni kurejeshe kwake mwenzangu Juma Muhammad kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo.